Sifu Yesu Kristo. Leo nataka nizungumze kuhusu mada nafasi ya imani katika ulimwengu wa leo. Soma waraka kwa Ibrania sura 11 aya kwanza nasema kwamba basi imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Imani ni kuamini bila vielelezo. Kuna watu wengi wamezungumza kuhusu swala ya imani. Imani kwa sisi wa Kristo, muamini Mungu na kumwamini Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyekuja ulimwengu duniani kwa ajili ya wokovu wa sisi wanadamu. Imani hiyo tuliipokea kwa kupitia njia ya wamisionari waliokuja kwa lengo la kutupatia hii zawadi ya imani miaka mingi zilizopita kwa nyanja mbalimbali katika historia ya kila nchi katika bara ya Afrika. Na tulipokea imani hii kwa kupitia njia ya wamisionari walioacha familia zao, walioacha kazi ya serikali, wakabeba ili jukumu ya kutuletea zawadi ya imani. Kwa mfano hapa jimbo letu kuu la Mbeya kwa mwaka huu 2024 tunaadhimisha miaka 125 tangu zawadi hii ya imani ilipopokelewa katika maeneo yetu inayoita jimbo kuu la Mbeya. Kwa maana yake imani kama ikikuwa binadamu angeshakomaa. Mtu anayefika miaka 125 ni mzee ambaye anashindwa hata kuongea. Na sehemu mbalimbali wengine tangu zaidi ya miaka hizo ninayotaja, wengine bado, lakini wanakaribiana. Sasa tunategemea kwamba kama ni mtu mzima, kama ni mtu aliyozaliwa kwa miaka hizo, angekuwa mzee kabisa ambaye anashindwa hata kuongea. Basi tungetegemea kwamba pia kwa sasa imani imeshakomaa. Tunapozungumza kuhusu imani, tunazungumza imani kwa ujumla katika jimbo letu kuu la Mbeya, lakini kwa taifa letu na bara ya Afrika kwa ujumla. Imani hiyo kwa sisi wa Afrika inachukua nafasi gani katika maisha yetu? Imani kumwamini Mungu na mwana wa pekee Yesu Kristo na yale aliyotufunulia kwa njia ya maandiko matakatifu. Imani hii inapaswa kuwa mwongozo wa maisha yetu, yale yanayotusukuma kuyatenda na kuyaishi kadri ya imani yetu. Pamoja na kwamba hatuna uthibitisho kuthibitisha watu kwamba imani iko wapi, lakini ni kitu ambacho iko ndani tulichokiamini na inakuwa na nguvu ya msukumo mkubwa ndani yetu kwamba tunaweza kuishi maisha yetu, fanya na matendo yetu kwa kumtegemea Mungu anayefunulia ukweli kati yetu. Imani imekuwa na changamoto kubwa katika ulimwengu wa leo. Tumeshakuwa watu zaidi wa kukiri imani kwa mdomo kuliko vitendo. Imani imeshakuwa maonyesho kwamba siku ya Jumapili tunaenda makanisani tunajaa hivi kwamba sisi ni Wakristo, au siku ya Ijumaa tunaenda misikitini kwamba sisi ni watu wa Mungu. Lakini maisha yetu ya mtaani yanadhihirisha kitu gani? Kwa hiyo imani inapata changamoto katika ulimwengu wetu wa leo kutokana kwamba wa idadi ya waumini ni wengi, lakini wanaomwamini Kristo, wanaotaka kumfuata kuwa wafuasi wake wa kweli ni wachache. Yesu Kristo mwenyewe anasema, Ee Mungu, kama ikiwezekana nisinywe kikombe hiki, lakini si mapenzi yangu, mapenzi yako yatimizwe. Injili ya Mathayo sura 26 aya 42. Kwa maana yake ilikuwa mapenzi ya Baba kwamba mateso ya Yesu Kristo alijisikia maumivu kama kibinadamu katika hali ya kibinadamu, lakini si mapenzi yake, mapenzi ya Baba. Tunapokuja kanisani, zawadi ya imani inatusaidia kutambua mapenzi ya Mungu na kuyatekeleza kwa hali ya majitoleo. Watu wanataka kuwa Wakristo kwa jina, lakini kujitoa sadaka kikamili katika kutimiza wajibu ya imani hawataki. Ndio imani inayo tuliokuwa nashuhudia katika ulimwengu wa leo. Hey, imenikumbusha sana kuhusu mwanamuziki mmoja, msanii mmoja huko Nigeria, nchi ya Nigeria, Two-Face, aliimba wimbo kwamba hawataki kufa lakini wanataka kwenda mbinguni. Unawezaje kufika mbinguni bila kufa? Kwa maana yake tunataka mafanikio ya haraka, tunataka mafanikio ya miujiza yatendeke katika maisha yetu bila kutimiza masharti ya kuwa Mkristo. Basi huyu sio Yesu Kristo tunamwabudu, na hiyo sio imani. Mara nyingi nawaambia watu, unapokuja kanisani kutafuta miujiza ni sawa kama unaenda dukani kununua mahitaji. Kwa hiyo kuja kanisani leo, kuja leo, nataka Mungu nitendie hivi, Mungu nipe mume, Mungu nipe kazi, Mungu nifanyie hivi. Mambo haya tunayoomba Ingekuwa tunda la imani yako Mungu anakupa, lakini kama unakuja kwa lengo ya kutafuta miujiza, bila shaka huwezi kupata, kwa sababu Yesu Kristo hana wanafunzi wa namna hiyo. Injili ya Mathayo sura 16 aya 24, Yesu Kristo anamwambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikana mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Msalaba sio ishara ya raha. Tunapokubali wito kwa hiari, wito Mungu aliotujalia kwa hiari ndio msalaba. Imani yetu inakuja na majitoleo, sadaka ndani yake. Tukiangalia ongezeko la makanisa inatokana na nini? Watu wanatafuta mafanikio ya haraka haraka na pap pap, leo leo hii nipate. Anatoka hapa anaenda huku, toka huku naenda huku. Ukizunguka Mungu ni yule yule. Kama huwezi kumpata Mungu hapa, huwezi kumpata sehemu popote pale. Miujiza ni tunda la imani, sio biashara, ndio kitu naenda kununua. Sio unaagiza Mungu kwamba nitendee miujiza namna hiyo. Ukimtumikia Mungu kwa imani, kama inayotoa mifano ya Ibrahimu baba wa imani, Mungu alimwambia toa huyu mtoto Isaka ambaye ulimjalia kwamba atakuwa baba wa taifa, lakini huyu huyu mtoto Isaka Mungu akamwambia nenda katoa sadaka. Ibrahimu maana na Mungu anakukataa sadaka aliyokumtoa, aliyokuwa tayari kumtoa mwanaye kama sadaka, ndio Mungu akamuona, akaona imani yake akambariki. Sisi hatutaki kutoa sadaka, hatutaki kuwa majitoleo kwa watu wengine, hatutaki kuonyesha imani yetu, lakini unataka tupata matokeo ya imani. Itakujaje? Hili ndio maana yake inasukuma watu wengi wanaingia katika mambo hiyo, natoka hapa kwenda kanisani, zunguka zunguka huko. Mafanikio bila juhudi, bila kazi, hii sio kweli. Na hayo ndio kuja changamoto yetu kubwa sana siku hizi. Pia watu wanachanganya mambo ya imani na ushirikina. Shetani yupo, hatuwezi kukataa, lakini shetani anakupa kitu mkono wa kushoto, anapokea mkono wa kulia. Huwezi kupata kitu bure kutoka kwa shetani. Kwa hiyo hakuna njia nyingine. Na nashangaa hata siku ya leo unaposikia watu wanasema kwamba fulani anazungumza, hata akisikia ndege anapiga na yule sauti ya ndege hapa, kuna hili kuna hili na hili. Jamani, katika ulimwengu wa leo, katika karne ya 21 bado tunaheshimu vitu vya ajabu ajabu hapa. Viumbe hivi Mungu ndio aliyeviumba. Kwa hiyo visitembee, visipiga kelele usiku nasema kwamba haya ni mambo ya ushirikina. Ni watu ambao imani yao hawana imani, wanapotosha sana, wanatafsiri kila kitu ya maisha yao kutokana na imani ya nini? Shirikina. Tunaalikwa siku ya leo tu wa Kristo wa kweli, na ndio maana yake Mungu yuko mbali nasi. Fuata mifano ya Biblia, karibu watu wote ni kwa njia ya imani yao. Yesu Kristo alikuwa anafanya miujiza, anasema nini? Nenda iwe hivyo, kwa sababu nini? Imani yako imekuponya. Karibu miujiza zote Yesu Kristo aliyofanya lazima anarejea imani. Mfano mzuri tu ya yule nani, Injili ya Luka sura 12, ambayo ikule yule mwanamke aliyokuwa anatoa damu kwa miaka 12, anasema nikigusa pindo la vazi lake tu nitapona. Na kweli alipogusa pindo la vazi lake damu ikakauka ndani yake. Na Yesu Kristo amuuliza, nani aliyenigusa? Lengo la Yesu Kristo takiwa kwamba wafuasi wake waweze kutambua hili. Anasema sijawahi kuona imani katika Israeli, nenda imani yako imekuponya. Yesu Kristo alikuwa anawaponya watu kutokana na imani yao. Tunapokuja kwa Yesu Kristo tuje na imani ya kweli, tusiwe na imani ya biashara, tujituma kweli kweli katika kutumikia. Hapa tutapata matunda ya imani yetu. Tusipojituma na tunategemea kwamba kwa sababu ulimwengu wa leo unatuleta mambo ya kidijitali, mambo ya haraka haraka, tunayofikiri kwamba mambo yapo mengi tunafanya mambo ya hakuna uharaka katika imani ya Mungu. Mungu yupo, Mungu ambaye yupo jana, leo na kesho, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Ni Mungu huyu huyu inabidi tumtumikie, tumwachie kwa wakati wake, angalia mahitaji yetu. Tunapokuja kwa Yesu Kristo, maana yeye pia anatoa mifano ya kawaida. Watu wanapoleta vitu kwenye meza ya Bwana Mungu, basi mwacha kule, mwambia kila siku unapokuja kanisani, unapokuja kuabudu, mwambia Mungu, Mungu kumbuka mimi pia niliweka ombi mezani mwako. Ndio lengo la misa, ndio lengo la sala, kwamba na katika sala sio kila siku unaokuja kuomba Mungu kwamba nipe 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 nipe. Tuna sala aina mbalimbali kuabudu Mungu, kuna sala ya maombi, kuna sala ya kuabudu, kuna sala ya masifu. Sisi tumejikita sana katika sala ya maombi kila siku, Mungu nipe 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 nipe. Lakini kuabudu Mungu, kumheshimu Mungu, kuimba, kusifu, kutoa heshima kwa kazi ya mikono yake, ni aina zote ya sala. Tukimtumikia Mungu katika kweli, Mungu pia atatujalia mahitaji yetu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tuwe na misimamo.
Mungu tunaomwabudu, tunapokuja mbele ya Yesu Kristo, tunapokuja mwabudu, mchallenge Mungu. Mungu uliahidi kwamba utakuwa pamoja nasi hadi ukamilifu wa dahari. Najionja kwamba uko mbali nami. Mwachie Mungu sasa. Naomba kwamba mwanangu, siko mbali nawe, niko karibu nawe. Ndio matunda ya imani. Imani yetu ni zawadi kubwa kutoka kwa Mungu. Anatupa sisi imani hiyo kwa ajili ya kuitumia vizuri. Niwaachie ujumbe mzuri kwa mfano wa Yesu Kristo anapotupima katika imani yetu. Yesu Kristo alipokuwa katika chombo na wafuasi wake, anasema mawimbi yakaja mazito na chombo ilikuwa nafanya kama inazama. Na Yesu Kristo alikuwa analala huko chini, sema alikuwa anafanya kama analala. Mitume wake wakapiga kelele, yowe, Bwana, hujajali kwamba tunaangamiza? Yesu Kristo akasema, anasema nini? Enyi watu wenye imani haba. Kwa nini aliwaambia watu wenye imani haba? Kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe alikuwa katika ile chombo pamoja nao. Isingewezekana kwamba chombo inazama, Yesu Kristo yuko humu humu, lakini yeye asizama, wao tu wazama humu. Ilitakiwa wawe na imani katika Yesu Kristo, kumwamini kwamba mwenye ulimwengu, bahari, mawimbi, kila kitu yuko pamoja nasi hapa. Kwa hiyo kama mawimbi yalipiga, chombo ilikuwa nafanya hivi, muamini kwamba yuko pamoja hapa, tunamwangalia. Kama akiruhusu sote tuzama, basi tuzama. Ndio ingekuwa imani kweli. Lakini wakuwa na panic, walikuwa wanaongea kama wapo peke yao. Yesu Kristo anasema watu wenye imani haba. Wapendwa katika Kristo, tunapaswa kuwa na imani thabiti katika uwezo wa Bwana wetu Yesu Kristo kuponya roho na mwili. Tuna uwezo katika wetu Yesu Kristo anayesema kwamba mwogopeni yule ambaye ana uwezo kuua roho na mwili. Tusiogope wale ambao wana uwezo kuua mwili tu. Hapa uwezo wetu iwe thabiti, tuwe na misimamo mikali ya imani yetu ndio inatuleta sisi mafanikio. Imani yetu kali katika uwezo wa Mungu, katika neno lake, ndio inatuleta sisi mafanikio ya maisha. Sio hili ya nani leo kuwa leo huko hapa, kesho huko kule, moyo huko, huna msimamo. Yesu Kristo mwenyewe anasema ni huwezi kutumia mabwana wawili. Unamtumia huu siku ya leo, kesho huko huko, leo huko. Yesu Kristo mwenyewe hakupa zawadi, kwa sababu ukikitendea kitu ulichoomba unaweza kafikiri kwamba ni ile miungu mingine unaenda kumwabudu. Ikiwa na misimamo kali katika imani yetu, tumtegemea, hakika tutaona mkono wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.